Yake ndo anaamua safari kuyaweka mambo hadharani.
Na watu wameshika boda.
Kila mtu kashashika njia yake. Yaani bodi ya ligi Boimanda sasa hivi na akikaa kwenye press akiwa anaongea Boimanda haelewi chochote kuhusu Yanga. Anaona nyinyi mshamwaga mboga na sisi tunamwaga ugali vile vile. Kuna siri nyingi zitakuja kutoka hapa. Wewe subiri tu. Kuna siri zina sasa hivi sasa topic ishakuwa sio dabi peke yake. Topic zimeongezeka. Umeelewa? Topic zimeongezeka kwa maana ya kwamba sasa hivi inajadiliwa dabi haijapata suluhu. Lakini pia sasa hivi inajadiliwa fainali ya kombe la CRDB Confederation Cup. Inajadiliwa hiyo pia, ambayo nayo pia haijulikani sasa, make pungo ndo imeanza sasa. Make refa ndo ashapuliza filimbi, ndo tunaanza. Watu wanabidi waanze kujitafuta kwa jinsi gani watapata matokeo. Nimesikitika kuona kwamba sasa kama Dar es Salaam Young Africans, majanti ya nchi, wameweza kunyimwa fedha zao za ubingwa ambazo walishinda kwa kuifunga Azam FC. Sisi Azam FC hali yetu tukoje huko kwenye masuala ya kifedha? Na ukizingatia kasumba iliyokuwepo, japo ndio uhalisia ni kwamba sisi mabosi. Je, hapa jaingizwa zile tekniki za kimasikini kwamba huyu bana hela anazo, na hiyo mkaushieni tu, hiyo milioni ngapi? Hiyo achana, usiwape wao wanajiweza. Yaani haijaingizwa hiyo kasumba. Hela zetu kweli sisi nafasi ya pili tutapata kama yule mshindi hajapata. Je, sisi nafasi ya pili? Na kama sisi nafasi ya pili hatujapata, kwa nini watu hawajasema? Kwa nini watu wasiseme kwamba bana kuna hela au kuna sisi hatujapata? Maana ndo mfereji ndio huu wa Yanga ashaingia huu. Na sisi ndo tusafirie humu humu. Umeelewa? Tukijifanya kunyuti watu watakuwa wanafanyaje? Unajua mbaya zaidi ukiwa una njaa usiposema kama una njaa watu wanajua umefanyaje.
Unakula.
Watu wanajua umeshiba. Si usemi? Sema bwana jamani na mimi huku nina njaa. Kwa hiyo na sisi muda ndio huu wa kudai cha kwetu, kwa sababu naamini kwa vyovyote vile kwa jinsi ambavyo ameongea jana afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, tafsiri yake kuna lugha fulani amezitumia za Cuba sana, ambazo zile lugha anasema kwamba hajui hela hazijafika kwenye kamati ya kuendesha yale mashindano, kwa maana mdhamini hajafikisha pesa bado, au fedha zimefika pale lakini zimeingizwa kwenye masuala mengine.
Hajatoa hela.
Sasa unapoweka doubt ya mdhamini kutoa pesa kuja kwenye mashindano ambayo ameandaa, automatically moja kwa moja unamgonga nani? CRDB. Naamini CRDB unamchafua. CRDB katika jambo hili hachukui wiki, au unaweza kusema achukui siku mbili kutoka sasa, lazima atakuja na neno, lazima atasema kitu, kwa sababu tayari Yesu lake imechafuka pale kwamba yeye hajatoa pesa, na wakati inawezekana labda yeye ametoa pesa. Sawa? Kama sio kutoka CRDB kusema kwamba yeye ameshatoa pesa, basi watakuja bodi ya ligi na wao kujitetea katika. Unajua shida mpira sasa hivi pale tulipofikia. Yaani kila mtu sasa hivi ile swala la nani atamfunga paka kengele. Umeelewa? Mfungaji wa paka kengele ashapatikana. Yanga kashaamua kumfunga paka kengele. Sasa kwa sababu Yanga ameshaamua kumfunga paka kengele, maana yake sasa ni muda sasa wa kuhakikisha kwamba kila mtu anafanyaje, anamjua kengele, anajua paka wapi ameenda, si kengele inalia. Sasa muda wa kujua paka wapi ameenda na kengele ashafungwa ndo muda huu sasa. Kwa hiyo sisi Azam tuangalie jinsi ya kuweza kudai hela zetu. Bodi ya ligi kwa vyote watakuja kujitetea na wao, ili kamati ya mashindano ya CRDB watakuja kujitetea na wao lazima. Kama kweli hawajapata pesa, CRDB mzigo anatupiwa yeye. Kwamba bwana umeona mwaka sasa unaisha huu. Wewe umeandaa mashindano, pesa hukujafanyaje? Hujapata. Lakini pia kinachonisikitisha zaidi na kuniumiza, najiuliza swali, kama Yanga apewi pesa zake pale Siadani pale TFF, vipi kuhusu marefari? Yaani kumbe sisi, yani unajua I say, ni majanga mazito. Kumbe sisi tunahangaika kulialia, kuna milio tunaitoa, lakini kumbe hii milio inabidi ipite sehemu nyingi. Kama Yanga anadai hela, vipi akina Elisasi? Akina Smart vipi akina Geoffrey Smart? Akina Kidau hawa, yani kuna muda unabidi uingize dhana sasa. Inawezekana kumbe kwa mtindo huu tunaona makosa kujirudia marefali kwenye ligi yetu. Kumbe inawezekana ile kamati ya marefali pamoja na uongozi wale wa baadhi ya wale wa bodi ya ligi, inawezekana wanawatumia marefali kama chumio la fedha. Si umeelewa sijui? Yaani inawezekana wanawatumia kama chumio la fedha. Kivipi? Bana mechi nani leo? Simba. Huyo leo sina mipango wale safari ya ubingwa huyo. Kachukueni cha kwenu. Umeona? Ila kinachopatikana huko tunagawana. Sijui umeelewa? Huenda. Nadhani. Kwa sababu ushahidi wote unaozunguka unaonyesha hivyo. Kwa sababu ukishindwa kumlipa Yanga utamlipa nani nchi?
Hebu tuongee ule ukweli jamani, Yanga umlipi? Yanga ambaye ndo anaweza kugomea mechi kama hivi. Anaijamisha bodi ya ligi anavyotaka yeye. Kadinda. Yanga hataki kusikia hili wala lile.
Stamina.
Marco Dinda, Marco Stamina, Yanga akubali. Kama kweli Yanga ndo anaweza kumdindia bodi ya ligi vile kama vile, nani ataweza kumjamisha bodi ya ligi? Kayoko si alifanya namna gani wewe hakuwekwa nyuma speaker? Kayoko hatukumuona, watu mpaka wanamlilia Kayoko yuko wapi? Kayoko yuko wapi? Manake watu wale ndio wanaweza kuwazima. Yanga asiwezekana kuzimwa, hajapewa hela yake. Nani atapewa hela pale kwenye TFF na bodi ya ligi? Nani atapewa hela yake ambayo anastahili?
Mimi hapo hapo leo nataka tujadili mengi sana kuhusiana na boli letu. Unajua yalitoka kuitwa mashindano ya Azam Sports Federation Cup.
Na hakuna mtu ambaye aliwahi kudai pesa. Kipindi anaitwa hayo majina hivyo, hakuna mtu ambaye amewahi kudai pesa. Maana yake kuonesha jinsi gani Azam kwenye swala la mpunga wao hawana mashaka.
Ila ninajiuliza swali moja. Ukitoka kutoka kitu kinachoitwa Azam Sports Federation Cup maarufu kama kombe la shirikisho na kuja kuitwa michuano ya CRDB, inamaanisha CRDB ameweka hela kubwa kumzidi Azam FC kwenda kumpiku kwenye masuala zima ya mapato, si ndo maana yake?
Azam Media, Azam Media.
Azam Media, si ndo maana yake? Ndio iko hivyo jinsi ilivyo.
Unajua kuna mambo inawezekana ikawa hivyo, sawa, ingawa tunaamini kuna ushindani wa biashara ndio iko hivyo. Sijui umeelewa? Kuna ushindani wa biashara tunaamini iko hivyo. Kwa maana huyu mdhamini aliyotokea mara baada ya yule mdhamini aliyokuwepo, tafsiri yake huyu mdhamini aliyotokea ametia pesa nyingi. Ingawa naamini kwenye soka letu sasa huenda pia Azam Media ni kama pia walikuwa wanahitaji kupata msaidizi baada ya yeye kuonekana ameshika sehemu nyingi. Umeelewa? Maana kwenye ligi yetu tunajua Azam Media anatia pesa. Azam Media anatia pesa, ametia pesa kwenye ngumi. Yaani kwenye industry mzima ambayo inahusu sports, Azam Media ametia pesa sehemu nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kwenye kuhitaji pia na yeye Azam Media kupata msaidizi. Huenda alipotokea CRDB, alipohusishwa tu kwa bwana kuna mdhamini mwingine ametokea labda ametia hela hii hapa. Au sio bwana? Aidha kama aliyotia yeye Azam au hata kama kumzidi amemzidi kwenye kiwango ambacho Azam pia angeweza kubato naye. Umeelewa kwamba angeweza kutia pesa nyingi zaidi ya CRDB. Lakini kwa kuona kwamba hili jambo tugawane, umeelewa? Tusaidiane huu mzigo wa sports kuupeleka mbele. Umeona? Huenda sasa Azam wakaona kwamba tumwachie CRDB naye afanyeje? Azam ni mpambano. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ambayo inaendelea sasa hivi, kwa mchakato huu ambao sasa hivi unaendelea, soka la bongo linavuliwa nguo.
Hem, tufichue makaburi. Mimi leo nimekuja kwa ajili ya kutia spana, tunataka tufichue makaburi. CRDB Federation Cup huu ni msimu wake wa pili wa michuano.
Yes.
Kama ni msimu wake wa pili wa michuano, tafsiri yake ya kwamba kwa mwaka wa kwanza bingwa tu hajapewa hela zake. Kwa muda ambao alisaini kandarasi ya miaka 3 itakuwaje?
Kwa hiyo tafsiri yake
Pesa imewekwa, watu wamekula au imekuwaje?
Pale mimi ukiniambia nionyeshe mtazamo wangu, pale hela imewekwa ndugu, na watu wametafuna fedha. Unajua iko hivi, mpira wa bongo kuna muda unaendeshwa kimazoea sana. Na mazoea ndo ambayo sasa hivi anaifanya mpira unavuliwa nguo. Mazoea. Kwa maana gani? Mpira wa bongo ulishazoeleka kwamba tufanye hiki, tukifanya hiki hatutaongea nao. Umeelewa? Tutaelewesha na tunaamini watatuelewa. Sawa. Sasa hivi mpira umeshafika kwenye hatua kwamba kila mtu anataka kumuelewa mwenzie. Yaani kila mtu anataka kuonesha yeye ana msimamo gani kwenye kusimamia mipango yake ili kufanya jambo lake lisonge mbele. Kitu ambacho huku nyuma ilikuwa inaonekana kwamba ni jambo la makubaliano na watu kukaa kuongea ili nani atangulie na nani abaki. Umeelewa? Sasa kwa sababu pamefikia stage ya kila mtu kuwa anajipambania yeye, makaburi yanafukuka mengi kama hivyo. Shida iko wapi? Shida hela kama zimeenda TFF na zimetafunwa, na kipindi hiki ambacho tunaelekea sasa hivi TFF na bodi ya ligi sasa mzigo pia umezidi kuwa mkubwa. Maana wana operate mambo mengi. Kuna mashindano CECAFA ya wanawake ndio kuja kuanza hapa Azam Complex. Umeelewa sijui? Patahitajika pesa. Umeelewa? Kuna timu za vijana huko zinakusanyika huko, zinahitajika pesa. Umeelewa? Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi mpaka sasa wamekaliwa kooni kwenye mambo mengi ambayo yanahusiana na swala la pesa. Na Yanga amekuja anadai pesa yake. Umeelewa? Eh bana, akina Boimanda sijui sura zao wataziweka wapi. Sijui Boimanda akina Mguto sijui sura wanaiweka sehemu gani. Wakina Kidau na Solo Idrisa Faza, jana bosi wangu Azam FC pale nimemuona. Na yeye tayari shoes ilivaje? Yaani shoes kwa sababu lile shoes limetimuliwa pale pale kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo pale kila mtu ananuka. Umeelewa? Pale kila mtu ananuka. Sasa hivi ukiongea bodi ya ligi watu wanasema yote haifai. Umeelewa? Inaonekana yote haifai. Kitu ambacho na Solo Idrisa naye pia kama akiwa kama mwenyekiti au ameni makamu mwenyekiti. Tayari naye limemganda shuzi.
Bosi wangu nimemuona jana kwenye vyombo vya habari kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sijawahi kumuona Nasreddine Safaza akijadili. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanahusu Azam mara nyingi hakai sana mbele. Umeona? Lakini sasa jambo limeshakuwa bodi la ligi, wamemdandia jana, nimemuona bosi wangu nda chuma hiki hapa hiki kinapata tabu, anaunguruma. Mimi nakwambia anawezekana anajilaumu hata kwa nini amekuwa mwenye makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa situation hii ambayo inaendelea, kwa sababu anaonekana kila mtu hana maana kwenye ile bodi ya ligi. Kumbe inawezekana ni maamuzi ambayo yametolewa na watu wachache tu kwenye kufanya mambo ya kipuuzi ambayo yanatobokea mpaka haya ambayo yametokea. Kwa sababu shida ni kugongelea msumari tamko la Simba. Hatuchezi mechi, bodi ya ligi peke ile barua aliyoandika mechi hakuna, astaghfirullah lazimu. Pale pale ndo ameenda kutimua mzinga wa nyuki. Ndo yote ambayo yanatokea sasa hivi yani. Ni shida, ni shida, ni shida kubwa kweli kweli. Sijui wataziweka wapi sura zao. Sijui wataziweka wapi sura zao. Kuna watu pale waeledi wenye ueledi mkubwa. Mimi naamini kama wewe Nasreddine, mimi naamini yeye masuala ya Simba na Yanga ndio basi tu kwa sababu amekuwa pale kwenye bodi ya ligi na kanuni inamtaka yeye awepo pale. Kwa sababu bodi ya ligi si maana yake viongozi ambao ni viongozi wa klabu, wao ndio watakuwa wanafanyaje? Wanakuwa viongozi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo automatic kwa sababu yeye ndio kiongozi wa Azam, ameenda kuingia moja kwa moja nini kwenye bodi ya ligi. Ila naamini yanayoendelea sasa hivi anajuta. Anajuta.
Kwa hiyo Young Africans wamekosea kuanza kucheza michuano mingine ya CRDB lihali pesa yao ya mara ya kwanza ya ubingwa walikuwa bado hawajalipa.
Yanga hapo walikuwa wamekosea, ila ndo shida ndo yale ambayo nimekuambia mazoea. Kuti la mazoea ndo linomwangusha mgema. Kila siku umezoea kulishika kuti hilo kupandia kwenye mnazi. Kila siku kuna siku hilo kuti litakuangusha. Kwa sababu kwanza litakuwa lishachoka. Maana si unalishika kila mara kwa mara, litakuwa lishachoka. Sasa kuti la mazoea ndo linamwangusha mgema, kwa maana tabia ya mazoea ya kwamba tukiongea nao tutamaliza mchongo ndio inaenda kuangusha mgema. Simba ametoa tamko. Simba tamko lake na yeye anasema kwamba anataka kumjua aliyesababisha mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 8.
Huko kwa Simba atakuja. Mimi ninasimamia hapa hapa kwenye kidete.
Kwenye kidete ndio kidete cha point ya msingi ndio hiyo kwamba bodi ya ligi hawezi kulikwepa chuzi hili. Yanga amekosea kwenda kuanza nani? Amekosea kwenda kuingia kwenye mashindano ya CRDB wakati alikuwa hajalipwa hela zake zile. Ila sasa ndio vile vile ndio maana nasema kwamba pia Yanga naye hawezi kumlaumu sana kwa sababu nao walishakuwa wameingiza tabia za mazoea. Ila sasa hivi kwa sababu washamwagikana sasa. Sasa hivi kwa sababu kila mtu ashashika bodi zitamwagika siri nyingi. Kuna siri kibao zinakuja mbele zitamwagika. Wewe subiri. Hii chuma hii. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia wakati wanafanya press zao, wakati wanafanya press zao, kwanza unawaona kabisa hawaongei katika zile hali za kawaida. Unaona tayari watu wako na mood tofauti. Alikamwe jana ameongea na unguruma kama simba, hataki kuelewa hili wala lile. Umeelewa sijui anaongea anazimwaga siri hadharani. Tunadai hela yetu bwana. Tupewe hela yetu, hatujapewa hela yetu hatuchezi finali. Sasa waombe asija kadakia na Singida. Kama blaza hajalipwa na si hatuchezi. Ah, kuna finali. Wale si mtu na kakake. Hasa madai ya kaka. Mdogo mtu kwani hawezi kusema hayo maslahi ya blaza.